Ila nagusia kidogo.
Unagusia kidogo. Washaanza kulalamika.
Hii timu yao maana inaonekana wao hawajui hata wanakotaka iende wapi. Umeelewa? Yaani hii timu ipo kama kuku aliyekatwa kichwa. Ameachwa analuka luka tu, anaenda huku anaenda huku. Hawajielewi maskini ya Mungu. Umeelewa sijui? Mimi nashindwa kuelewa hawa. Hawa sio wanachomkatalia Mangungu kitu gani?
Wewe binafsi unaona Mangungu uko vizuri?
Eh? Ah, ndio kiongozi wao.
Kwa wewe binafsi.
Kwani kiongozi wa Simba nani? Si Mangungu? Ndio kiongozi wao huyo, muunge mkono. Hata kwani wanamwagikana. Ndio maana nakwambia hawa wana matatizo na matatizo yao bado hawajajua wanasolve vipi. Hawajajua namna gani wanaweza kusolve matatizo yao. Ila sasa nchi hii ndio timu ambayo unaikuta haina matatizo, ndio sisi. Na ndio timu ambayo sasa hivi sisi tuna raha nchi hii, Azam FC pekee yetu.
Azam ndio mna raha.
Ndio timu ambayo tuna raha, haukuti stress kwenye timu yetu sisi. Tumeweka rekodi nyingi kubwa kubwa za kidunia.
Kama vile
Tumeshinda leo away kwa mara ya kwanza tumecheza group stage, lakini ndio kwa mara ya kwanza tunashinda away. Timu ya kwanza kushinda mechi ya away. Yaani unaingia group stage kwa mara ya kwanza na unashinda away kwa mara ya kwanza. Yaani ushindi wetu wa kwanza group stage tumeupatia away. Ni rekodi hiyo ndugu yangu, haijawahi kutokea kama mtu anashinda nyumbani kwake. Ila balaa nalikuta kuangalia shughuli.
Mbona ashaanzisha Young Africans kitambo hayo mambo.
Yanga ameshashinda, Simba.
Yanga nieleweni, narudia tena. Timu ya kwanza kuingia group stage kwa mara ya kwanza na kushinda mechi yake ya kwanza away. Sijui unanielewa?
Hapo sawa.
Sijasema kushinda away, nieleweke jamani.
Lakini watu wanasema hawabezi, lakini wanasema mpinzani mliokutana naye ni mlaini sana.
Sasa mpinzani tukutane mlaini, wanataka mpinzani gani mgumu? Miaka yote ambayo wanatuambia sisi kwamba tunafeli, wanatuambia mpinzani hao wa line yao. Mbona hao wengine wanacheza na wapinzani wao wa line wanakafuliwa?
Laini nani huyo bibi?
Kwani si kuna timu mpaka sasa ina pointi na kwa mtindo huu, kwa mtindo mimi nakwambia soma sia.
Nani kwa mfano nani? Wanasema wapinzani wagumu. Wapinzani wagumu.
Mpinzani mgumu nani? Mpinzani mgumu.
Stade Malien, Esperance, Petro.
Sasa afungiki? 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 Afungiki hao? Au unapokuwa unacheza nao mechi kwa upande wa kwetu kuna goli kwao hakuna.
Si ndio maana wanagawa utamu.
Unagawa tamu ni. Ndio maana shida ndio maana balali kiendelea kwa mtindo kama huu. Hawa ndugu zangu wanamwagikana na mimi nakuhakikishia hawa wanaenda kushuka daraja msimu huu. Hawa wanashuka daraja, hawa wanashuka daraja kwa sababu lazima wakomoane. Sio hawa lazima waje wakomoane. Ila mimi nawakaribisha. Mimi nawakaribisha. Kuna timu ambayo ina raha sasa hivi nchi, kila mtu anaona jinsi ambavyo watu wanajisikia raha na maisha yanaenda vizuri. Hamsikii mtu anagombana mtu yote. Nawakaribisha Azam FC, ila vigezo na masharti wavizingatie. Huku sasa hivi baa yake alichukuliki huku. Huku sasa hivi hakunogi, waondoke. Sijui umeelewa? Wafanyaje? Waondoke. Wanang'ania kuna nini? Ndugu yangu, watu wanabadilisha mpaka dini. Dini ndo hatima ya mwisho wa mwanadamu. Sawa, eh? Unapoenda mbele za haki, dini ndo inakusimamia kule. Sijui umeelewa? Watu wabadili dini. Ah, nini Simba na Yanga? Simba na Yanga kitu gani ukashindwa kubadilisha?
Kwa hiyo na wewe ulibadili kumbe?
Nani?
Wewe.
Mimi nimezaliwa automatic ni mshabiki wa Azam.
Ah, bwana wewe.
Hey, baada ya kuona kitimamu nikajua timu. Nisikie mimi nakupa siri moja, mimi nakupa siri moja. Iko hivi.
Kwani BIG
Ah, nisikilize nikupe siri moja. Duniani sikiza. Wewe unamjua binadamu ili binadamu anaruhusiwa kwenye nchi yetu kufanya maamuzi akiwa na miaka mingapi? Anajua akiwa na miaka mingapi?
18.
12.
Washabiki wa Simba na Yanga nani amewahi kupenda timu yake akiwa na miaka 18? Yupo. Ukimpata unakuja kupa hela. Alianza kupenda Simba au Yanga akiwa na miaka 18 nani? Maana wote wamerisishwa timu sio za kwao. Yaani mtu ameenda kushangilia timu ya baba yake mama yake. Hata mimi nakwambiaje hatima ya mwisho wa binadamu ni dini. Lakini watu dini wanabadilisha nini Simba na Yanga? Sijui umeelewa? Mimi wewe unaama kutakujua kuhusu mimi. Mimi mpira nimeanza kupenda, mimi nashangilia mpira wa Ulaya. Ulaya mimi ndo.
Maana nasikia ulihama.
Najua
Sio nimehama.
Wanasema ulihama BIG.
Mimi nashabikia mechi Ulaya.
Kuna timu Kariakoo ulikuwa unashangilia.
Timu zangu mimi Ulaya. Mpira wa Bongo. Kari wapi?
Kariakoo kuna timu ulikuwa unaishangilia.
Kariakoo. Hivi unavyofikiria mtu ukiona kitimamu na kushangilia timu ya Kariakoo?
Ndio kahamia kule.
Timu zina miaka 50 sasa hivi. Huu ugomvi unaosikia hapa. Huu ugomvi unaosikia hapa unagombana hapa. Miaka 50 mpaka 60. Mwaka kesho kutwa. Mwaka kesho kutwa kuna timu inatimiza miaka 100. Unacheza kombe la kabingwa Afrika kila mwaka, lakini hujawahi kuchukua. Una haja gani kucheza kombe? Si uache tu. Acha tu. Usicheze, waambie wachezaji wengine. Kwa hiyo kuhusu hizo timu hizo ndio kwa mtindo huu watapasuana sana. Watafanyaje? Watapasuana. Hii hatari namna hii.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba unawashaurije kuhusiana na Mangungu?
Damu zinamwagika. Washabiki wa Simba, mimi sina cha kuwashauri, ila nawaambia tu kwamba Mangungu ndio kiongozi wao. Cha kuwashauri mimi sina. Sawa, ila ninachowaambia kwamba Mangungu ndio nani? Mwambieni Mzee Saidi. Unamjua Mzee Saidi? Mwambieni Mzee Saidi, yeye peke yake kwenye Simba ndo hamtaki Mangungu. Yeye peke yake ndo hamtaki Mangungu, peke yake.
Mzee Saidi.
Peke yake ndo hamtaki Mangungu, wengine wote wanamtaka Mangungu. Kasoro yeye tu. Sasa ajiulize swali. Kwenye wengi wanasema ndio kuna Mungu. Kwenye wengi ndio kuna nini?
Kuna Mungu.
Sasa yeye yuko peke yake, afu kwa Mangungu wapo wengi. Yeye yupo kwa nani kama sio kwa shetani? Mwambieni ahame atoke na aache kuigusagusa Azam FC. Asiguse kabisa Azam FC. Azam ni dunia nyingine, timu ambayo inafanya mambo yake kivyake kipeke yake.
Sijui umeelewa? Timu ambayo ipo kwa ajili ya kuja kulibeba soka la nchi ya Tanzania. Wakati sisi tunahangaika kuwaleta wachezaji wazao wa Tanzania waje kuisaidia nchi ya Tanzania kwenye AFCON. Kwenye AFCON waje kuibeba. Wewe unamjua Twalib Nuru? Uliwahi kumjua yule beki wa Azam? Ile amekuja simuona shughuli ile. Idi Semanado winga bora kabisa nchi kwa kutokea. Ila kuna watu wachezaji ambao wanacheza kwenye vikosi vya AFCON wanawanunua na kuwaweka benchi. Yaani ili wasicheze. Sijui umeelewa? Angalia hapo. Yaani sisi wakati tunajitahidi au sio bwana kuweka mipango sawa ili nchi hii isizalilike kwenye AFCON, kuna watu wanataka kuidondosha nchi kwenye AFCON. Kwa mapambano yetu sisi kama Azam FC ni makubwa mno. Juzi tumetoka kumtoa mtu anaitwa Shila. Ametoka kwenye timu ya vijana hata 20. Ameenda zake Spain. Aenda kwa Sweden, aenda kuzima kule.
Sweden. Aiki.
Wewe unasemaje? Hatufanyi kazi kubwa kwenye mpira nchi? Ndugu yangu, ukitaka kama kweli wewe ni mpenzi wa mpira, kama yupo mtu ambaye anaupenda mpira hasa na analipenda taifa la Tanzania, timu ya kuishabikia ni Azam Football Club. Huo ndio ukweli.
Lakini
Kwa sababu hiki kinacho, umeona kinachoendelea sasa hivi hapa? Hiki kinachoendelea kwa hapa zawa. Sio umeona wanagombana hawa? Mara hivi Mangungu, mara sio kufanyaje, sio tajiri, sio mara pilipili kufanyaje, anakula sana pilipili, bosi wetu si muuza viberiti lakini lako anamalizia. Si maneno yanakuwa mengi wanayasema. Sijui umeelewa? Hii ngoma hii hapa, hii ngoma hii. Huku upande wa pili kumetulia tu. Ila itarudi na wao huku vile vile. Ndio timu, ndio huko timu hizi wewe hujui.
Kona Yanga itarudi.
Lazima kama kufa. Huu ndio ugonjwa wa nchi hii.
Ni swala la muda.
Sasa mnapendaje timu kama hizi maskini ya Mungu, astaghfirullah alazim. Mnapendaje timu kama hizi? Yaani wewe unaipenda timu, unajua kabisa kesho na kesho kutwa inakuangusha. Ya kazi gani? Tuna miaka mingapi sasa hivi Azam tupo kwenye ligi ya Tanzania? Umesikia tumegombana? Umewahi kusikia makelele yote kuhusu Azam? Zaidi zaidi sasa tukifungwa ndio kwenye mitandao hadi nyinyi mnajua kuposti. Azamu leo hivi na vile. Tumempiga Nairobi City, Nairobi nani kasema? Kuna mtu umemsikia? Watu wamekaa kimya.
Wamepongeza.
Wanaona kawaida, wamepongeza, wamesema.
Wanasema mmekutana na timu dhaifu.
Kuna kupongeza unasema tu kwamba umeshinda, safi, basi umemaliza. Ila tungefungwa ungesikia. Watu wangekaa na kamera zao na uchambuzi wangefanya. Pale timu hakuna, wanakula tu hela za bosi. Bosi pale bora auze kuku. Uwanja umezungusha senyenge zile, bora aweke mabroiler ndani. Yaani maneno yanakuwa mengi. Hapo tushafungwa sisi. Sawa? Ila tumeua Nairobi. Nani anasema? Hakuna mtu anasema. Huu ndio unafiki wa nchi ya Tanzania, uongo. Ndio maana sisi Azam tumeamua kutumia njia yetu tu tupambane. Sijui umeelewa? Ila mimi ndio ahadi yangu kubwa ndio hiyo. Mpira wa nchi ya Tanzania utatolewa kimasomaso na Azam Football Club. Period.
Bwana Bigi, ukitazama Simba Sports Club na sajili ambazo wanazozifanya wao, wanachokisema bwana, wamedhamiria kweli kuja kufanya mapinduzi. Huenda mkawafunga katika duru ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ila duru ya pili inayokuja kazi mnayo kweli kweli.
Kwanza unapokuwa unaongea na mimi,
Umemuona mchezaji aliyemleta Jayrutty?
ni vyema subiri nisikie.
Umemuona Mkongomani?
Sawa, nisikie nikwambie kitu kimoja. Ukiwa unaongea na mimi kuhusiana na masuala ya hiyo timu unayoitaja, ni vyema ukatumia jina ambalo mimi napenda kulitumia la Mshangazi. Ndio jina ambalo mimi napenda kulitumia. Na ndio jina ambalo sasa hivi linawafaa kwa mambo ambayo wanafanya. Ila sasa kuhusiana na swala mimi kumrudia mshangazi wangu, nimekuambia hivi, mshangazi nilijipigia pale kwenye geto lake Temeke. Mshangazi akaniambia twende picnic Zanzibar, nimejipigia. Mshangazi kaniahidi atakuja geto, na nimeambiwa mshangazi ameongoza utunda kwenye kiuno. Mshangazi ana utunda kwenye kiuno ananiletea Azam Complex. Haujasikia hiyo? Au una taarifa? Mshangazi ana utunda sasa hivi, anavaa utunda kiunoni.
Ile kamba bwana.
Sasa kamba nini? Kamba nini ya kufungia mbuzi? Au kamba?
Ile si kamba tu kwenye pensi inaonekana.
Haiweza kamba unasema wewe, ila mimi ndo nakupa taarifa. Kwa hiyo swala mimi mshangazi kujudia kujitafunia tena, hilo lipo pale pale, na mwenyewe ameshaniahidi kwamba nitakupa na ujuzi nitaongeza.
Wewe umeiona? Wewe umeiona?
Kwa hiyo ndugu yangu kusema swala kujipigia mimi tena, maka anakuja Azam Complex ghetto. Anakosekana vipi ndani ya ghetto la Azam Complex?
Wana mwamba anaitwa Gweyo.
Nani? Gwe Libasse?
Gweyo.
Ametoka timu gani? Maana kuna hatari ya kusajiliwa wachezaji ambao hawajacheza mwaka na nusu.
Alikuwa chani Senegal, mashine kweli kweli.
Hiyo ndio hatari. Alikuwa chani? Kwenye kikosi cha chani?
Senegal panga pangu.
Kwenye kikosi cha chani, kwenye usitaki kudanganya watu. Kwenye kikosi cha chani cha Senegali, mchezaji anayecheza Afrika alikuwa huyu Kamara.
Tunazungumzia CHAN.
Kamara, yule Kamara.
Chani sio AFCON.
Nani?
Chani michuano ya ndani.
Tunazungumzia CHAN iliyofanyika Afrika Mashariki.
Michuano hii ya ndani ya wachezaji wa ligi za ndani. Sio wachezaji wa maana sana hao.